Arusha oye! Mimi nina mambo matano bila kupoteza muda. Moja, namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uhai. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan kunipa nafasi nami kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Lakini zaidi namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa watu wema, rasi wangu na watendaji wote wa mkoa akiwemo na RPC wa mkoa na kila mmoja mpaka mlinzi wa ofisi hii ni watu wema sana. Ingelikuwa wazo unalitoa alafu wenzako wakakukatalia, tusingeweza kufanikiwa. Lakini zaidi namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake. Tunaye hapa mwenyekiti wetu ya kwamba wamejipanga vizuri. Ziko law firm zaidi ya 75 zilizokubali kuja kuwasikiliza na kuwahudumia.
Weka maiki hapa, maiki ya uhakika.
Nikisema law firm zaidi ya 75, maana yake vijana wa Kitanzania waliosomeshwa na Watanzania wakamaliza masomo yao mpaka ya uwakili, wakafungua makampuni yao, na makampuni hayo yanalipisha watu huko mamilioni ya pesa.
Washa washa. We, basi.
Lakini nilipoomba wakasema tutakuja na tutatoa huduma bure.
Kama tufanye hivi.
Na ndani yake tunacho kituo cha haki za binadamu, na wenyewe wamekuja hapa. Mimi nataka mambo ya uwazi. Lakini pia tunao mawakili wa serikali na wao wako hapa. Kwa hiyo hao wote mimi naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yao. Lakini pia tunao ndugu zetu wa Smart Community. Hii nayo ni taasisi iliyo na wanasheria waliobobea. Lakini pia tunao ndugu zetu dawati la ukatili wa kijinsia na upelelezi la jeshi la polisi, nao wako hapa. Lakini pia tumehakikisha tunao sauti zetu ambao kazi yao kubwa ni kutoa elimu ya kisheria, nao wako hapa. Lakini kama vile haitoshi, tunao maafisa kazi mkoa, tunao watu wa ustawi wa jamii na afya, tunao makamishina, kamishina msaidizi wa ardhi na timu yake ya maafisa ardhi wa mkoa mzima wa Arusha wako hapa. Mtu alinunua mahala akagongewa na muhuri. Jana amekuja mzee wangu mmoja ananiambia, mimi nilinunua eneo nikalipa kila kitu, nikalipa na yule niliyonunua kwake nikaandikishana naye na nyaraka zile nikapeleka ardhi nikapewa na hati. Fikiri ndugu yangu, wewe unayepinga tusiwasikilize wananchi, wewe ambaye ukisikia wananchi wanakuja kwetu kulalamika na kusema kero zao roho yako inakuuma. Fikiria mwananchi huyu baada ya miaka 10 amenyang'anywa na kufukuzwa kwenye eneo lake, ya kwamba eti hilo eneo kuna watu wako na kesi mahakamani, wamemfutia hati, wamemnyang'anya eneo lake. Baada ya miaka alishanunua, alishalipa, kapewa na hati, kaenda baraza la ardhi la kata, wamemuondoa. Kuna haki kweli hapo? Huyu mwananchi aende wapi? Huyu mtu aende wapi? Akija ofisi ya mkuu wa mkoa analalamika? Narudia tena, mimi Paul Christian Makonda, kwenye kusimamia haki ya wananchi niko tayari kupoteza chochote ili mradi mtu mmoja apate haki yake. Narudia tena, kwenye haki ya mtu cheo hakina thamani kwangu. Kwenye haki ya mtu umaarufu wangu hauna thamani. Kwenye haki ya mtu heshima hii nilionayo haina thamani. Maadamu Mungu amenipa uhai akaniruzuku kuwepo hapa, Tasimama na mwananchi. Kwa hiyo niwaombe sana sana tena sana, watendaji, tendeni haki, tendeni haki. Na mwisho, leo tunaanza zoezi letu. Kesho tutaendelea nalo na kesho kutwa tutakuwepo hapa. Kwa kama kuna mwananchi kwenye mkoa huu wa Arusha ambaye alikuwa anafikiri labda ni masiara, naomba mwambie jambo hili ni halisi. Kokote kule unayemjua ana jambo, ana shida, ana changamoto, iwe ni ya watoto, iwe ni makosa ya jinai, chochote kile, na hapa tumeshajipanga kikamilifu, na ndio maana lile jambo ambalo linaweza kutatulika kwenye mamlaka ya kiserikali ya kiutawala tunaliamua hapa hapa.
Amina.
Na niwape habari njema, hata kama una kesi mahakamani, naomba msikize vizuri, hata kama una kesi mahakamani lakini huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, na inawezekana wewe ni maskini, ni mama mjane, ni mtoto yatima, ni mzee, nimekuandalia wanasheria bingwa, tutaenda nao mahakamani kutetea haki yako. Kwa hiyo usiogope,
Tunashukuru.
Sema chochote kile ulicho nacho.
Amina.
Tanganyika Law Society chini ya chapter ya Arusha wameniambia ndani yao wana kitengo cha kusaidia watu wenye uhitaji. Kwa kama kuna changamoto unakaa unasema, Mungu wangu, mimi napoteza haki yangu, lakini nakosa hela ya kulipa. Ningepata mwanasheria mzuri hapa ningetetea haki yangu, nifanye nini? Serikali yako ya Daktari Samia chini ya mkuu wako wa mkoa Makonda amewaomba kwa unyenyekevu mkubwa wa wanasheria bingwa wa mkoa wa Arusha watasimama na wewe ili upate haki yako. Tafasiri yake nini? Tutaitafuta haki kwa maombi, tutaitafuta haki kwenye ofisi za serikali, na tutaitafuta haki mahakamani, ili mradi ni haki. Baada ya kusema hayo, andaa nyaraka zako na ufunike macho yako niombe. Simama madhabahuni hapa, mwakilishi wa shehe wetu wa mkoa na mchungaji waliotamka maneno ya baraka katika mkoa wetu. Nami naungana na wapakwa mafuta wote wa mkoa huu na wa nchi ya Tanzania wanaopaza sauti wakiita haki, haki, haki. Mungu uliye mfalme mwema, wape kibali watumishi wako na wajoli wako walioko mahala hapa, na wape sikio la kusikia sauti ya watoto wako waliokulilia usiku na mchana wakitafuta haki yao. Leo ukatufungulie mwanzo mpya na ukatupe sura na moyo wa matumaini, kwa kuwa rais wetu umempaka mafuta na kutamka haki katika taifa hili na kuamua kuanzisha 4R akiwa na lengo la kuhakikisha kila mwananchi asikilizwe. Mungu, tumeamua kutii Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amina. Mungu wangu na wabariki. Sasa tuanze kazi.
Asante, piga makofi mengi kwa mkuu wa mkoa.